Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia namna ambavyo ligi kuu ya Tanzania bara NBC, ambapo hapa katikati kulikuwa na mushkeli kidogo kati ya shirikisho la mpira miguu na bodi ya ligi kwa namna ambavyo klabu ya Yanga iliweza kulalamika kuhusiana na namna ambavyo mpira miguu unavyoendeshwa, kwani madai hayo yalitolewa na msemaji wa klabu hiyo ya Yanga ambaye ni Haji Sunday Manara, ambaye aliweza kuzungumza mambo mengi. Hata ukiangalia katika video ambayo nimekuwekea hapo mwanzo imeonyesha Haji Manara akizungumza kuhusiana na namna ambavyo mwenendo wa ligi unavyoenda. Madai yake makubwa ni kwamba Simba inapendelewa tofauti na timu zingine, na katika ushahidi wake ni kwamba mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons ambapo aliona kabisa kwamba imependelewa, kwani Simba iliweza kupata penati, lakini penati hiyo haikuwa penati halali, lakini waliweza kushinda mchezo huu. Lakini mechi nyingine ni kati ya Simba na Mbeya Kwanza ambapo mchezo huo Simba aliweza kufunga goli la offside, lakini Mbeya Kwanza nao walipata goli baadaye mwamuzi akaja akalikataa lile goli ambalo alifunga nalo pia lilikuwa la offside. Kwa hiyo hayo ni madai tu ya Haji Manara ambaye akizungumzia ishu hiyo ya marefari na bodi ya ligi. Sasa kutokana na taarifa hizo, bodi ya ligi nao wamekuja kutoa taarifa yao rasmi kuhusiana na namna ambavyo hatua kadhaa wa kadha ambazo wamezichukua. Kuna mechi nyingi tu ambazo wao wameshazitolea taarifa na kutoa adhabu mbalimbali, lakini tunakwenda kujikita katika mechi kadhaa ambazo zinahusu Simba na Yanga ambapo wameweza kuzicheza na kuweza kuonekana kwamba zina dosari. Sasa mchezo ambao tutaangazia ulikuwa mchezo kati ya Yanga Afrika na Mbeya City, ambapo mchezo huu ulikuwa mchezo namba 109 ambapo ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hapa inasema kwamba mwamuzi wa kati Hussein Athmani kutoka Katavi na mwamuzi msaidizi namba mbili Godfrey Msakila wa mkoani Geita wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja Benjamin Mkapa Februari 5, 2022. Adhabu ni hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 mstari wa kwanza kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Hiyo ni adhabu ya kwanza ambayo iliweza kutolewa na bodi ya ligi nchini Tanzania TPLB kati ya Mbeya City na Yanga. Mchezo huu kumbuka kwamba uliweza kutoka draw ya kutokufungana. Lakini pia imeendelea kusema kwamba klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wakiwa wanaelekea kwenye vyumba vya kuvalia mara baada ya mchezo tajwa kumalizika. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Yanga imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye kikao cha waandalizi ya mchezo tajwa hapo juu. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kifungu cha pili ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa klabu ya Yanga Dickson Job amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwenye mbavu mchezaji wa Mbeya City Richardson Ngondia, jambo lililotafsiriwa kuwa ni mchezo wa hatari. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Ya huo ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africa na Mbeya City ambao ulichezwa mwezi huu wa pili katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huu ulitoka draw ya kutokufungana. Sasa mchezo mwingine ni mechi namba 112 ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons ambapo Simba aliweza kushinda bao 1-0. Mwamuzi wa kati Ahmed Simba kutoka Kagera ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja Benjamin Mkapa Februari 3, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi.
Matukio kwenye mikutano ya wanahabari. Afisa habari mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli na Haji Manara wametozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwashutumu waamuzi wa ligi kuu ya NBC kupitia vyombo vya habari. Sasa baada ya mchezo huo wa Simba dhidi ya Kagera ambapo mwamuzi huyo aliweza kufungiwa, mwamuzi wa kati ameweza kufungua mechi tatu, kwa maana kwamba mizunguko mitatu. Sasa adhabu nyingine imeenda kwa Haji Manara pamoja na Hassan Bumbuli kwa kupitia ambapo alizungumza kupitia vyombo vya habari. Lakini habari hii inaendelea kusema kwamba Bumbuli na Manara walizungumzia na wanahabari Februari 8, 2022 kwenye ukumbi wa mkutano wa klabu ya Yanga ambapo walishtumu waamuzi wa ligi kuu kwa masuala mbalimbali waliohusisha na upendeleo. Walitaja matukio kadha yakiwemo ya kuongezeka dakika nyingi zaidi kwenye muda wa nyongeza katika michezo ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mpira wa miguu, mtunza muda katika mechi ni mwamuzi pekee. Hivyo kamati imetoa onyo kali kwa wote wenye tabia ya kuhoji swala la muda wa nyongeza katika mechi za ligi. Hiyo ni adhabu ambayo imetolewa. Kwa hivyo Manara amepewa adhabu hiyo. Kuna adhabu nyingi ambazo zimetoka, lakini hizi ni moja kati ya adhabu ambazo tumeweza kukusomea hapa. Kati Haji Manara ameweza kufungiwa, ameweza kumrazi, ameweza kutozwa faini ya shilingi 500,000 na Hassan Bumbuli pia ameweza kutozwa faini ya shilingi 500,000. Lakini Simba mwamuzi ambaye alichezea mchezo wa Simba na Tanzania Prisons ameweza kufungiwa. Mchezo ulichezwa tarehe Februari 3, mwamuzi huyo wakati ameweza kufungiwa. Lakini pia mchezaji mwingine Dickson Job ambaye naye mchezaji wa Yanga ameweza kufungiwa michezo mitatu, lakini pia kama nilivyoweza kukusomea hapo awali. Hiyo ni michezo ambayo nimekutajia hapo. Kuna michezo mingi daraja la kwanza pia kuna taarifa hiyo imetoka. Hii ni taarifa ya TFF, lakini kuna michezo mingine ambayo imeweza kufungiwa. Kwa hiyo kuna mchezo wa Mbeya City dhidi ya Yanga, lakini kuna mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini ule mchezo wa Simba dhidi ya mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza haujaweza kufanyiwa chochote, kwa maana kwamba ulikuwa uko sawa bini sawia. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yamejiri, na TFF na bodi ya ligi imesha kutoa taarifa hizo. Hapa ni Real Media, hatuna cha ziada kwa sasa, lakini tumekuonesha tu namna ambavyo ligi kuu inavyoelekea na maamuzi ambayo yametolewa na ligi kuu na bodi ya ligi nchini Tanzania TPBLB. Kwa hiyo kuna wadau wametoa maoni yao pia kuhusiana na adhabu hizo, lakini pia wewe unaweza ukatuandikia kutoa maoni yako kuhusiana na adhabu hizo ambazo zimetolewa na bodi ya ligi. Unaandika vipi? Unaweza ukaandika hapo chini ukaweka comment yako hapo, au ukatafuta katika mitandao ya kijamii ya Instagram kwa kutumia jina la RealTV_online. Kwa sasa hatuna cha ziada.